Wape wana youth makofi Bwana mazuri. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much. Lindeni huo moto, lindeni hizo nguvu, lindeni hiyo mali ambayo Bwana amewapa, na siku moja mtajivunia mkila matunda yake. Let us appreciate the praise and worship as they take their seat in the name of the Lord. Amen and amen. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Amen. Amen. Can you try to interpret very fast as you are preaching very fast? You know, I'm refusing some interpreters because they just pull me behind. Like Floyd was pulling Gloria behind. Floyd, where is Floyd? She has gone to Sunday school. Floyd was pulling Gloria behind. You know, when you have interpreter you need to be very, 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 very keen. If a preacher goes very fast, you go very fast. That's why last time I was telling my son, please, can you help to interpret to this man? Because I've come to understand that he runs very fast. So the interpreter, you need to run very fast. If a preacher runs fast, you run very fast. If a preacher is moving like a tortoise, you move like a tortoise. Amen. So try to run very fast with me, and we shall do the good work of the Lord. May you get seated in the name of Jesus. Appreciate yourself, appreciate yourself, appreciate yourself, appreciate yourself. Thank you again and again.
Asanteni sana na sana.
Thank you again and again.
Asanteni tena na tena.
You are good people, precious people, precious men and women of God.
Nyinyi ni watu wazuri, watu wa dhamana, wanaume na wanawake wa dhamana wa Mungu.
Amen.
Amen.
May the Lord give you grace
Mungu awape neema ya kumtumikia.
to serve Him. Serving God is a good thing.
Kumtumikia Mungu ni kitu kizuri.
When you serve God, you will not struggle with other things.
Unapomtumikia Mungu hautang'ang'ana kwa vitu zingine.
You will just see other things flowing.
Utaona vitu zingine zikiteremka.
But when you don't serve God, you will struggle the entire life.
Lakini usipomtumikia Bwana utang'ang'ana kwa maisha yako yote.
Amen.
Amina.
So I am here. I want to do 2 to 3 things.
Niko hapa kufanya kitu moja mbili.
First of all, I want to thank everybody that has been standing with this ministry.
Kwanza nataka nishukuru kila mmoja aliyesimama katika huduma huu.
When you see us where we are today, is because of the sacrifice of some people in our midst.
Unapoona tumefika umbali huu ambao tumefika ni ile kujitolea kwa watu kadhaa katika huduma huu.
We are where we are today
Tuko mahali tulipo siku ya leo
because of some of the members of this church.
kwa sababu ya baadhi ya washirika wa kanisa hili.
When the praise and worship team has been praising the Lord,
Wakati wa wenye sifa na ibada wamekuwa wakimtukuza Mungu,
I myself, I was meditating why God has brought me.
nimekuwa nikitafakari umbali Mungu amenitoa.
And I was seeing surely God has been with us.
Na nimeona kweli Mungu amekuwa nasi.
I've been getting a good music today.
Nimekuwa nikisikiza muziki mzuri leo
And God reminded me.
na Mungu akanikumbusha.
God reminded me to thank some of the people that are standing with me.
Na Mungu akanikumbusha nishukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisimama na mimi.
The keyboard that you are seeing that man playing,
Hiyo kicheza kinubi ambacho mnaona huyo mtu kijana huyo anacheza,
he reminded me some days ago that it has lasted for 7 years.
inanikumbusha wakati mmoja imekaa miaka 7.
And to buy it, it was not easy.
Kununua haikuwa rahisi.
During that time, it was 150,000.
Wakati huo ilikuwa
Elfu mia moja hamsini, and it wasn't easy.
150,000 na haikuwa rahisi.
It took the hand of God
Ilichukua mkono wa Mungu
to have it today.
kukuwa nacho leo.
So some people sacrificed.
Watu kadhaa walijitoa.
When the music was still going on,
Wakati muziki ulikuwa unaendelea, Mungu akanikumbusha.
the Lord also reminded me. Last time our speakers here busted.
Wakati uliopita speaker zetu hapa zilichomeka.
Then when they busted,
Baada ya kuchomeka,
my brother Paul told me,
Akaniambia
And I told him I knew, because when my son was playing a keyboard, I showed him ya kwamba this speaker's gone.
wakati kijana wangu alikuwa anacheza kinubi, nilimwambia hizi speakers zimechomeka.
So I knew
Nilijua
that the speaker have gone.
kwamba speakers zimechomeka.
Though the speaker that you see them now working today,
Speaker ambazo mnaziona zinafanya kazi leo
and they're bringing quality music,
na zinaleta ile muziki unaofaa,
is a sacrifice of some people.
ni kujitolea kwa watu kadhaa,
Is the blood of some people.
ni damu ya watu kadhaa.
Amen.
Amina.
We had what do I call it? We had a mradi of buying the instruments.
Tulikuwa na mradi wa kununua vyombo, bado hatujafika,
We have not reached yet. But some of the speakers that you are seeing them doing the work here,
lakini baadhi ya spika ambazo mnaziona zinafanya kazi
when those one busted,
baada ya zile kuchomeka,
I instructed my brother to go and take them and bring them here.
nilimwamrisha ndugu yangu aende alete zile hizi zingine.
So when you see them here,
Mnapoziona hapa,
you hear the good, good music coming out of it.
mnasikiza muziki mzuri unatoka ndani yake.
We are trusting next year to come back to that project again,
Tunatumainia Mungu mwaka ujao kurudia ile mradi tena,
to finish where we left.
kumalizia mahali tuliachia, na Mungu atatubariki.
And the Lord will bless us. The gospel is good
Injili ni nzuri ukiwa na pesa.
when you have money. The gospel is good when you have equipment.
Injili ni nzuri ukiwa na vyombo.
Ask a farmer will tell you.
Uliza mkulima atakwambia.
Don't ask the witches.
Usiulize wachawi.
The witches will tell you.
Wachawi watakwambia
The selector of a jembe is not a farmer.
kuchagua jembe si mkulima,
But those are the witches.
hao ni wachawi.
But ask the farmer will tell you.
Lakini uliza mkulima atakwambia
If you don't have a good jembe, then you cannot do a good job.
kama huna jembe nzuri hauwezi fanya kazi nzuri.
So don't listen to the witches.
Usisikize wachawi,
Listen to the farmers.
sikiza wakulima.
I'm talking as a man of God,
Nazungumza kama mtumishi wa Mungu
whom the Lord has been using, as you know well.
ambaye Mungu amekuwa akitumia unavyojua.
Let me tell us, the good instrument will bring a good minister.
Wacha niwaambie, vyombo vizuri
Will bring a good minister.
vitatoa muhuduma mzuri.
Mhuduma mzuri. A bad instrument
Vyombo vibaya
will bring a good minister to nothing.
vitaleta muhuduma mzuri kwa bure.
I remember there was a day I was preaching without instruments.
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nahubiri bila vyombo.
Even my crusade, I preached without an instrument.
Hata kwa ile mkutano wa hadhara nilikuwa nahubiri bila vyombo.
And we had a very good man of God in this land was a teacher.
Na kulikuwa mtumishi mzuri wa Mungu katika mji huu, alikuwa mwalimu.
He could travel to Siaya Deliverance Church to go and share the word.
Angesafiri hadi Siaya ya Deliverance Church kunena neno.
But he could not be able to join me because I didn't have instruments.
Lakini angeunganika na mimi kwa sababu sina vyombo.
So good instruments brings out a good minister.
Vyombo vizuri inatoa mtumishi mzuri.
Good instruments bring out a good environment
Vyombo vizuri vinaleta ile mazingira mazuri,
that you can feel God is here.
ile ambayo unaishi Mungu yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to bring an announcement,
Nataka kutoa matangazo
then we shall move on.
alafu nitasonga mbele.
I want to speak a little bit about leadership.
Nataka kuzungumzia kidogo kuhusu uongozi
We did some reshuffling of leaders
na kupangua na kupanga wa viongozi.
because this ministry, my vision is to make sure that each and every person that is under my voice
Kwa sababu katika huduma huu maono yangu ni kwamba yeyote aliye chini ya sauti yangu
might become a better minister.
akuwe mtumishi mzuri.
Inside us, we have apostles.
Ndani mwetu kuna mitume,
Inside us, we have prophets.
ndani mwetu kuna manabii,
Inside us, we have teachers of the word.
ndani mwetu kuna walimu wa neno,
Inside us, we have pastors.
ndani mwetu kuna watumishi,
Inside us, we have evangelists.
ndani mwetu kuna waevangelisti,
Like the man who is interpreting today.
kama yule kijana ambaye anatafsiri leo.
But I want to tell us one thing.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
You cannot define and understand the gifts that are in the lives of the people
Hauwezi elewa vile vipawa viko ndani ya watu, maisha ya watu,
unless you give them an opportunity to serve.
ila kama hutawapa nafasi ya kutumika katika huduma huu
So in this ministry, or under my leadership,
chini ya uongozi wangu,
I'll put you in a certain position and remove you there and put you in another one.
nitakuweka kwa nafasi moja na nakutoa niweke kwa nafasi nyingine,
Reason is not that I hate you.
kwa sababu si kwamba nakuchukia,
Reason is not that I love you too much.
si kwamba nakupenda sana.
But reason is very simple.
Sababu ni hivi:
I want to bring something that are hidden in you out
nataka kutoa vitu ambavyo vimefichika ndani mwako nje,
so that you can stand and serve the Lord
ili kwamba ukasimame na ukamtumikie Bwana na ukatumikie watu wa Mungu.
and also serve the people of God. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Oscar is a very good interpreter.
Oscar ni mkalimani mzuri sana,
He moves with me very fast.
anasonga na mimi haraka.
We have other words that I cannot pronounce, but because we are united in the Spirit, you will hear him pronouncing this.
Kuna maneno ambayo mimi siwezi nikatamka, lakini kwa sababu tuko na yeye pamoja katika roho utamsikia akitamka.
I can speak a sentence
Naweza zungumza sentensi
three quarters,
quarter, three, robo tatu,
robo tatu. But you will hear Oscar speaking it all.
na utasikia Oscar amenena yote.
Why?
Kwa nini?
We are united in the Spirit.
Tumeunganika katika roho.
So when you see him taking the videos and posting clips widely, my brother is interpreting right now.
Unapomwona akichukua video na kuchukua clips na unaniona na unaona ndugu yangu akimkalimani sasa.
It is not that Oscar is not an interpreter.
Si kwamba Oscar si mkalimani,
And it's not that we have any quarrel among us.
si ati kwamba tuko na ugomvi au mzozo,
But what I want is to lift everybody and to raise everybody.
lakini kile tunataka ni kwamba tukainue kila mmoja na kila mtu.
Some months ago, you saw me seated down and listen to the preachers preaching here.
Mwezi uliopita uliona nimekaa chini kasikiza watumishi hapa.
What is this?
Hii ni nini?
This fatherhood. This fatherhood.
Hii ni ule kuwa baba.
It's not that I don't have message.
Si kwamba sina ujumbe.
Let me tell you what you don't know.
Wacha niwaambie kila hujui.
I have message every time that you need me.
Niko na ujumbe kila wakati ambao unauhitaji.
Anytime that you can wake me up
Wakati ambao unaweza niamsha na uniambie pastor, na uniambie kitu, niambie kitu kuhusu hii, nitakuhubiria.
and you tell me, "Pastor, can you tell me something about this?" I'll preach to you. Hallelujah. But I want everybody to stand.
Haleluya. Nataka kila mmoja asimame.
I want everybody to be a servant of God.
Nataka kila mmoja akuwe mtumishi wa Mungu.
And one of the vision or mission of this house,
Moja ya lengo au maono ya kanisa hili,
mission is to reach out, equip and impact generation for Jesus Christ.
lengo ni kufikia mataifa, kufikia na kubadilisha mataifa kwa ajili ya Yesu Kristo.
If you read that chapter that is there, 2 Timothy chapter 2, verse number 2.
Ukisoma Timotheo wa pili 2 mstari wa 2,
Mbili. The Bible says Paul is telling Timothy,
Paulo anaambia Timotheo,
the things that you receive from me,
vitu ambavyo unaona kutoka kwangu, kuwa mwaminifu kuvipitisha
be faithful to pass them to other faithful men
kwa wale watu wengine ambao ni waaminifu,
that will be able also
ambao watakuwa na uwezo pia kupitisha kwa wengine.
to pass to others. So the word faithful means
Neno uaminifu inamaanisha
when you receive, you are able to pass it.
unapopokea una uwezo wa kupitisha.
Hallelujah.
Haleluya.
When you come to the vision, the sent church to transform nations for Jesus Christ.
Unapokuja kwa maono,
The sent church to transform nations for Jesus Christ.
kanisa ambalo limetumwa kubadilisha mataifa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Ya Kristo Yesu.
Are you getting the point?
Unapata.
We are not transforming people because of us.
Hatubadilishi watu kwa sababu ya sisi.
But we are transforming nations for Jesus Christ.
Tunabadilisha mataifa kwa ajili ya Yesu Kristo.
That's why I cannot speak about me.
Hiyo ndio sababu siwezi jizungumzia mimi.
I cannot just remain here as a pastor all the time talking, talking, talking.
Siwezi salia kama mchungaji kila wakati kuongea kuongea.
My mission is to transform nations and Make sure that the nations are looking like Christ.
Lengo langu ni kubadilisha mataifa na kuhakikisha kwamba mataifa yanakaa ama yanakuwa kama Kristo.
Not to look like me.
Si ati wasonge kama mimi, si ati wafanane kama mimi.
Not to look like me. Even though I'm saying you can also look like me.
Hata ingawa nasema kwamba unaweza kaa kama mimi.
Why?
Kwa nini?
Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo anasema nifuate kama vile ninavyofuata Yesu Kristo.
Simple as that.
Hivyo tu rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have the reshuffling of leadership or shuffling of some ministries or some departments.
Kuna ile kubadilisha department kadhaa.
So I'll go very fast.
Nitaenda haraka.
Ebenezer Fellowship,
Ebenezer Fellowship,
their leader will remain to be Sylvia Nyambura Nganga.
kiongozi wao atakuwa Silva Nyambura Ng'ang'a.
I've begun with fellowships.
Naanza na ushirika.
Ebenezer Fellowship, your leader remains to be Sylvia Nyambura Nganga. Dominion Fellowship, your leader will be Wycliffe Ekadwa and Jacinda Mwende. Remnant Fellowship, your leader will be Alfred Anjere and Martina Adhiambo. Generation of God, your leader will be Joseph Omcheni together with the wife. Neema Fellowship, your leader will be Belia Hoka. Development Officer or Development Office, the leader as from today will be Amos Osore, administrator of this church. For the period that I'm going to mention later, leader will be Enoch Orlando. Eagles or men in the church shall be led by Dennis Alala. Daughters of Faith shall be led by Joyce Shihule. Church Secretary shall be led by Elizabeth and Margaret Awinja and Mahero. Hospitality, taking care of the visitors when they arrive. Thank you very much. The man that you're touching some things on the mixer, I can hear you. Hospitality shall be taken care of Francis Oludendi together with Mary Ayuma. Kingdom Generation shall be led by Flois Okose. Youth leader shall be led, or youth leader are going to be led by Peter Juma Waka. Welfare, listen to me very well. Welfare with everything shall be led by Stephen Ashoya. Media, the group of media shall be led by Oscar Ogola and Gladys Omioi. We are coming to Asha. Asha shall be led by Saul and Debe, and others shall follow. Committee of some people that will be sending the messages, we shall be meeting this Saturday because we have a lot of things to do. Na tuna committee yenye nakutananga nao every Saturday. Tumekuwa tukikutana Saturday mbili kwa mwezi. Nilikutana na mmoja wenu akaniambia mambo yenye tunapanga ni mengi na tumesimamisha vitu vingi. Kuna huduma nyingi imesimama. For example, Pastor Nelly, one of our daughter here, she had a challenge whereby I needed to meet with the committee here and to discuss. And because the committee was not able to be found, I decided to stand, I and my wife. That's why another Sunday I was not here. I traveled and I went there to see what was happening and where she was, and it was like that. So committee, tutakuwa tunarudi hapa. Messages mtazipata Jumamosi, ama mmezipata Jumamosi, tunakutana hii Jumamosi to discuss some of the things, some of the issues hapo, na tutakutana na tutafanya vizuri. So viongozi wenye nimetaja hawa wakikuchagua kwamba usaidiane nao kufanya kazi, either usaidie kwa treasury or usaidie kwa secretary or usaidie mahali popote, nisikize vizuri mpendwa, simama na wao, hakikisha ya kwamba unawasaidia ili kazi ikasonge mbele. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Na mfanye kazi. Nimesema mfanye nini?
Unapopata department, make sure kwamba hiyo department vile unavyoipata, ukitoka pale, better that department. The reason why you see me, I'm a one hand man and I can play all the areas in this church. Mimi naweza kuabudu, mimi naweza kusifu, mimi naweza cheza ile keyboard, mimi naweza enda ile sauti nitoe sauti ya mtu. The reason why unasikianga nikiambia ule ndugu ya kwamba give me my voice. Na Francis aliniambia aelewangi voice ya pastor inakaa namna gani na inatoka wapi. The reason why I say that is because ukinipeleka kwa ile mitambo kama mhubiri anahubiri hapa atafurahi. Utasikia akisema na hizi vyombo simunipatie tu niende nayo alafu nitafute ingine. I'll bring exactly the voice of that pastor. Nitaichuja mpaka ikuje sawa. I was there in that department. Department gani yenye unafikiria siwezi? Ukileta kwa department ya kuchangisha pesa, ninajua mimi nachangishanga pesa tena dakika chache sana kuliko dakika zingine zote. Dakika chache sana kuliko zingine zote. Yaani either nipe ama uende. Na watu wenye wanajua kutembea na mimi wanatoa pesa. Ile keyboard wakati tulinunua 7 years ago tulikuwa tunataka 150,000. Na ukiuliza mtu ambaye alikuwa anafikia, sikukuja hata kutangaza hapa. Kuna watu ambao nilikuwa nafikia. Namwambia kwamba you are giving me 5,000 na kama unasikia ni ngumu sana usinipee. Kristaki nimesema unanipa 5,000 na kama unasikia ni ngumu uache. Alexander, ni kweli ama si kweli? Hiyo ni miaka 5, miaka 7 iliyopita. Alexander nimemuita yeye kwa sababu is one of the guys ambao nilimwendea nikamwambia Alexander, nataka pesa na ni 5,000 kwenda juu. Kama ni kwenda chini usilete, waachana na hiyo. Alexander akaleta. Na nikaendea watu na wakaleta pesa hii kufika, nikang'oa yangu, nikaweka, nikaleta mtambo. Sasa hivi nikipiga nikiona watu wanasunguluka sunguluka, hebu sunguka, hebu sunguka, hebu sunguka, sunguka tena. Mbona hamkuimba hiyo leo? So ikiwa ni kuchanga, nilikuwa nasema kwamba najua kuchanga. Ikiwa ni kusimama na matanga, kwa arrange matanga, some of you mnaniona matanga ikinyesha ama matanga ikianguka, ukiniona nimetoka mstari wa mbele utaona nimearrange watu, nimeleta pamoja watu tumesimama, tumetoa, tumemaliza, matanga yameisha, yamekuwa salama. Unashangaa ni kwa nini? Hizo department nilikuwa kabla sijakuwa pastor, nilikuwa pale. So jambo lenye nafanya, ninaweka kila mtu katika nafasi ya kufanya vitu ili ya kwamba mahali ukiingia better, fanya mahali pale pawe pazuri kuliko vile ulipopapata. Hakuna ile yenye unafikiria si kuingia. Niliingia ila zote. Gani hiyo yenye unafikiria? Ni gani? Ni gani? Ndio maana unaniona sasa hii sasa sub regional overseer, sub regional overseer hainistui na iniletee stress, and I'm just working without stress, and I can be here in the night vigil, nifanye kesha na nyinyi hapa, power itembee hapa. Ukinifuata kesho yake unanipata niko kwa sub regional office nimekaa na wachungaji. I'm preaching to them. Ukikuja hapa Sunday morning niko hapa I'm preaching. Hizo vitu nilianza kufanya kitambo. Kila area, kila sekta nimefanya. So ninapokuzungusha, nikikuzungusha, nikizungusha, ninatafuta utoke ndani mtu ambaye unaweza fanya kazi katika sekta yote bila kustruggle, bila kung'ang'ana. Lakini ika happen kukubeba kupeleka mahali kama mchungaji and you have never worked in those sectors, utaleta shida kubwa, utaleta kisirani nyingi. You not know what you are supposed to do at a proper time. Tangazo la pili ni hili. Tangazo la pili ni hili. Kila wakati tutakapokuwa tunafungua shule, kila wakati tutakapokuwa tunakutana watoto wetu wanakuja hapa, tunakuwa nao na likizo. Tukifungua shule nitakuwa naombea watoto. Sasa sio jambo lenye nitakuwa nakumbushwa kumbushwa. Nitahubiri leo kwa sababu gani mnanikumbusha kumbushanga na kwa sababu gani sitaki na sipendi. It's a thing that is supposed to be done, but I don't like it. Nitawaambia leo why. So walimu wetu ambao mnafundisha watoto katika shule tofauti tofauti, ninawaambia bila tena apology, mkifunga shule mjue tu mtafungua shule kama sijaweka mkono kwa hiyo vichwa vyenu, na nitawaambia the reason why. Nimekuja kugundua kwamba nimemwachia shetani nafasi na ilitosha. Sasa siwezi mwachia shetani nafasi tena, na siwezi kubali ya kwamba ikaendelee. Haiwezekani. Haiwezekani. Nitawaambia why. Naenda kuhubiri leo na haiishi tena. Hiyo ni message nimeipata jana. Jana mimi nimeingia hapa. Ilikuwa saa ngapi? Olibeni, ilikuwa saa ngapi?
Saa 7:30 ya usiku ndio tumekuwa tukiingia hapa. Saa 1:30 nilikuwa Nakuru jana. Mimi unayeniona hapa nikisimama mbele yako, saa 1:30 jana nilikuwa Nakuru na huyo Ruben na wengine. Tukakuja tukapata barabara kumeharibika, magari imekwama. Msafara ni mrefu na magari hayaendi. Kamwambia Mungu tufanye namna gani? Nika prophesy nikiwa kwa gari. Nikasema, wapendwa, nimetamani, moyo wangu umetamani kuwa kanisani, hata nyinyi mmetamani, lakini tumshukuru Mungu tutalala tu hapa mpaka asubuhi, alafu tutaendelea na safari. Francis akasema hapana. Francis akasema hapana, mpaka tufike nyumbani. Nikamwambia sasa wewe angalia barabara vile inakaa, unafikiri tutafika nyumbani namna gani? So Mungu akatusaidia kwa neema yake. Saa 2:30 ya usiku tulikuwa mahali panaitwa Elburgon. Elburgon. Tena hatuna haraka. Hatuna haraka. Yaani kama unasikianga kuna watu wa imani. Tulikuwa tu hivyo, hatuna haraka. Saa 2:30 tuko mahali panaitwa Elburgon. Sasa Elburgon pale kama kingeumana pale hatuna mtu. Hatuna mtu. Sasa mimi mahali penye niko na mtu kidogo na mahali panaitwa Molo. Molo. Andebe niitie huyo Sharon mwenye naona akitangatanga nje huko. Nataka nimwambie hapa Sharon amenilet down jana usiku. Mahali saa 2:30 tuko Elburgon. Tunawaza vile tutatoka Elburgon. Elburgon mimi sijawahi fika tangu nizaliwe, nimefika kwa sababu ya hali ya maisha. Saa 2:30 Oscar. Ni usiku. Frida amenipigia simu nikiwa Nakuru, hata hatukumaliza tulichokuwa tunaongea. Nikamwambia Frida, uko wapi? Mwambia simama, unaona vile Sharon ametusumbua usiku. Mimi mtu ambaye niko naye ako mahali panaitwa Molo. Sasa tulikuwa na rafiki yetu kwa gari anatuambia yeye amekuweko Elburgon, anatuambia tukitoka Elburgon tunaenda kufika mahali panaitwa Molo. Niliposikia Molo nikasema bas, Molo siwezi lala nje, nitalala kwa nyumba. Sasa sina kaanza kutafuta mtu wangu ambaye ako Molo, ni mteja. Sinitafute Sharon usiku huo, ni mteja. Sinitafute mume wa Sharon usiku huo, ni mteja. Na hatujafika Molo, sasa ndio tunakaribia wapi? Molo. Bwana, nimelima pangu Molo. Frank ndiye anaelewa, mpaka nimesikia hapo Frank usiku akasema ni usiku. Steve ndio huwa anasemanga tu. Na Steve ndio huwa anasemanga ni show, lakini sasa hiyo neno nisikia Frank akisema kwa gari ni show. Yaani nililima kwa pangu Molo na gari ikaenda juu hivi na ikarudi. Na Yesu hatupati ni Bwana. Sharon amenigomea, mume wake amenigomea, hao ndio wageni wa Bwana nikiwa Molo. Ampigie makofi hata nigomea tena. Sasa saa 3 inafika, tungali tuko Molo. Saa 3 ya usiku tuko Molo. Na tena hatuna stress. Hatuna stress. Saa 3 ya usiku Oscar tuko Molo. Na hatuna mtu. Na unasema mikononi mwa Yesu tu. Na nasema kesho nitahubiri tu, nitahubiri, nitahubiri tu. The reason why I'm saying this is because of that young man mwenye amekuwa akiimba hapo. Sasa nikaambia mama, nataka nifikirie sana. Ninaona kama saa 3 niko hapa, niliwaambia kwa gari ya kwamba tutafika Msalaba saa 7. Kama ni mapema ni saa 7 usiku. Hiyo ni wakati gari ni mzuri, gari haijaleta tatizo. Mbeswa sukuma epenge khula hena walanga mbwena ngana. Wasukuma epenge khula. Buje. Sasa sisi hatukuwa Buje brother. Sisi tulikuwa Molo. Penye hatuwezi sukuma gari. Na bado Yesu ni Bwana. Na bado naambia wapendwa, ibada hii kama imekusudia tutakuwa kwa kanisa kesho, tutakuwa tu kanisani kesho. Tutakuwa kwa kanisa kesho. Hakuna shida. That I want to tell you ya kwamba mkisikia huyu ndugu anasema Bwana mshukuru Mungu, na unachukulia jambo la mzaa mzaa sio mzaa. Bwana ametusaidia tukasafiri vyema. Saa 7 tukawa tumefika, nikahakikisha kila mtu ako salama. Ndio mimi nikaingia kwa nyumba. Mimi kufika kwa nyumba Kama ni kuweka kichwa chini, nimeweka saa 9 ya asubuhi. Sasa huyo ndugu hapo, ndugu akaniambia, "Daddy, ondoa stress. Si Glo ako hapa?" Nikamwambia ndio, ondoa stress. We'll handle the case that is ahead of us. Alafu ile itabakia utamalizia. Hiyo ya kuombea watoto sasa sisi hatuwezi. Lakini ile tu ya kuzungumza na watu wajua kwamba the church has been on. And Glo, when Glo is around, we'll handle that. Amen. So nikasikia nimepona. Stress, nikasikia stress imepoa. Nikaambia mama, we can relax. Wewe inua hao watu watakuinua. Kama singekuwa nimeinua hawa leo nakwambia ungekuta hapa mpaka ushangae tuanzie wapi? Maana nilikuwa naona nikipigia Amos, Amos ataniambia mkambi. Na sasa mbona asubuhi huu jakilaiena? Na unajua once Amos amesema hivyo, sina la kusema, sina la kuongea, but kwa nyumba yangu hapo tutafanya tu kwa sababu we are called to do it, so we shall do it. Tumepita Luanda bwana, tumepita Luanda tukafikiria tuingie kwa Hudson. Hudson amekuja. Tulipita Luanda bwana, hiyo masaa bwana kimenyamaza, nikaambia wapendwa, si Hudson ndio huyu tu tunapita kwa Hudson hapa hapa. Kwake ni hapa. Sasa utafanyaje? Yani tunakuruma kuruma, kusema Bwana tusaidie ya kwamba tukahudumia watu kesho. Ndio maana tumefika. Tunamshukuru Mungu ya kwamba Bwana ametuhifadhi, ametulinda. Leo tuko tukahubiri Injili. Amen. So kila kufungua kwa shule nimesema kwamba nitakuwa naomba na watoto wakirudi kwa shule, na nitakuwa nashiriki nao meza ya Bwana, kwa nitakuwa nawatia anointing au wenye wanapiga kelele hapa, nitakuwa nawapaka mafuta au kushiriki meza ya Bwana na wao, nipitishe kile kilicho ndani mwangu kiingie ndani mwao, wakuwe wachawi wa kesho, na tunamshukuru Mungu. Amen. Sasa wewe niletee mtoto, kama unataka awe mchawi, niletee mtoto, niletee. Hata akivaa kofia kofia kama hiyo yenye naona, tutatoa kofia, tutaweka mkono na atabarikiwa. Amen. Tangazo kingine nataka nisema kwamba Eagles, kiongozi wa wana Eagle, kabla mwaka huu hujaisha, nataka nikuwe na semina wana Eagle hapa siku moja, na tutaanza saa 3 asubuhi tutafika jioni. Sasa nimeamua sasa nataka vitu vitembee. We angalia wale walio nyuma, angalia tu, walio mbele angalia nyuma. Hao watu ni watu ambao wana kondoo. Wana mchungaji, ni kondoo ambao wana mchungaji. Hao watu wanakuja wananipata kwa muda mchache sana. Kama niko tu hapa dakika chache nitakuwa nimetoka. So I want to have time with them the whole day, kutoka saa 3 mpaka saa 11. Eagles. Mwaka huu kama hujaisha. Kiongozi wa Daughters of Faith amekuja. Thank you. Nataka uorganize wadada, nataka nikuwe na wadada hapa kutoka saa 3 ya asubuhi mpaka jioni. Seriously. Bwana mchezo, seriously. Waniulize maswali yao yote yenye wanafikiria unaweza uliza. Maana kanisa lenye dada hajajua vile nyumba yake inalindwa, hilo sio kanisa. Kanisa lenye ndugu hajajua majukumu yake. Dison, usiniambie usiku nataka kwenda, ujaribu ndio utaniona huko. Unajua wewe umezoea kujua niko 500,000, haujajua niko na mkono. Jaribu hiyo siku kuniambia, nitalaani kazi yako na utashinda na nuksi mpaka useme si afadhali ningeenda tu kwa church. Na unajua ikilaaniwa kuamka si rahisi. Wewe cheza na mnaona Amos vile anacheka. Cheza na mimi unijui. Hiyo siku nitakapoambiwa na nitangaze hapa, ama kiongozi wa ibada atangaze hapa, aseme wanaume mjiandae, siku fulani mtakuwa na mkutano hapa ya wanaume siku mzima na mchungaji. Alafu hiyo siku tukuje hapa tupate kwamba huko. Ombi la kwanza na wanaume wenye watakuwa hapa, stand in the gap. We want to cast the work that has made this man to be busy. You cannot be busy until you don't have time for God. Busy, you don't have time for God. Kosa hiyo siku ndio utajua. Tumefika mahali hatuwezi ombeanga tu watu hapa mpepo ikitoka. Tumefika mahali tuombe pia mbingu ifunge. Mwimbaji amesema mbingu isikie. Tutaomba mbingu ifunge. Na ikifika siku ya wanawake hapa, Ruth, kosa hiyo siku, tutaomba itafunga. Kwani Elijah alikuwa nani? Elijah alikuwa mtu tu kama nyinyi.
Kosa hiyo siku. Kosa. So hiyo imepita hivyo. Kesha, kesha, kesha. Ambia jirani kesha, kesha, kesha.
Anza kukesha.
Mwambie unahitaji uombe wewe.
Wewe unahitaji uombe.
Sio kuombewa. Gusa hii kidogo, mwambie unahitaji kuomba.
Wewe soma.
Ongeza bidii, mwambie unahitaji kuomba. Sio kuombewa. Kesha, kesha, kesha.
Hawezi elewa.
Kesha ya mwezi wa 9 ambao tunaingia ndani itakuwa tarehe 4. Watu wote tunakutana hapa.
Amen.
Angalia jirani vizuri. Mwambie mtatuletea. Mwambie tukianza kusema backfire. Mwambie tukianza kusema backfire.
Tukianza kusema backfire,
Zikikataa kwenda kwenye zilitoka, ziendee yeyote asiyekuja kwa kesha.
zikikataa kwenda penye zilitoka, ziendee yeyote asiyekuja kwa kesha.
Simple as that. Sasa hii ndio maombi ambayo naenda kuanzisha. Hilo ndio ombi ambalo nimekwambia, mimi nakuhakikishia. Hilo ndio ombi ambalo naenda kuanzisha. Lord, I backfire every troubles, and if they cannot go back to the center, the person who sent them, now I command them to go where the believers have refused to pray. Endeni huko, si ni watoto wangu, hey. Na si mmekuja kunishambulia, hey. Na si hampendi watoto hapa, hey. Basi endeni kwa hao wenye wanalala. Tutasoma maandiko yenye sitaki niyasome sasa hivi. Tutasoma hiyo usiku kwa kesha. So unanijua mimi ni mzuri wa hapo. Nasema prayer point na alafu naleta scripture. Alafu nasema sasa kuna watu wanalala na sisi tunafanya nini? Tunafanya vita. Bwana, tazama Daudi alipoketi kwa kitanda na watu wameenda vitani. Kulitendeka nini Bwana? Basi naamrisha kwa kambi yao kufanyike kitu. Hizo nitakuja hapa saa 10 ya usiku. Hizo sauti imeenda wapi? Nimelia mpaka sauti imepotea kwa usingizi pastor.
Prophecy. Hiyo ni prophecy.
Nini ilitendeka? Tunakuacha ukae hivyo miezi 3. Kama utafanya hiyo kazi yako ukiwa hivyo miezi 3. Hapana kulala nyumbani, watu naomba na wewe unalala nyumbani. Ndizo ni Bwana asifiwe. Bado umeokoka? Bado unanipenda? Maji ya ugali utaongeza nikikuja. Mama akiweka ile anawekanga, wewe unaenda nyuma, kama ametoka unaongeza hiyo maji ya ugali. Tukule ugali tushibe. Amen. Kesha, kesha, kesha. Tarehe 4 mwezi wa 9. Wiki la kwanza la kila mwezi tuko hapa mkesha. Na ukikuja mkesha, kuja kama mtu ambao unaenda kurejeshea mchawi ile ambayo alikutumia. Usikuja hapa kama mtu ambao unasaidia mchawi kazi. Kuja kama mtu ambao unakuja kurejesha kile mchawi amekutumia. Yaani nasema namna gani? Kimawazo kuja umejiandaa. Kianga, andaa anga yako kama ungali kwa nyumbani, andaa anga yako. Kuja hapa kama umejiandaa. Alafu jambo la mwisho ni kwamba kama mchawi wako anakushinda kwa sababu ya kupelekanga sadaka, tembea na sadaka. Sema sacrifice for sacrifice, fire for fire, priest for priest, altar for altar. Alafu uone kama hakijatendeka. Kama hakitatendeka urudi unitafute. Rudi unitafute uniulize nini ambayo iko baya. Nitatafuta spiritual meter. Na nitakusaidia kuelewa what is happening. Sawa? Sawa.
Yes.
Tangazo lingine ni kwamba ambia jirani tuko na revival meeting mwezi wa 9.
Tuko na revival meeting mwezi wangu wa kuzaliwa.
Unaongeaje kama vile unafananisha? Mwambie tuko na revival meeting mwezi wa 9.
Tuko na revival meeting mwezi wangu wa kuzaliwa.
Mwambie revival meetings ndio zimefanya Pastor Tim akuwe vile alivyo.
Revival meetings ndio zimefanya mtume Tim awe vile alivyo.
Ndio zenye zimejenga Pastor Ann.
Ndio zimejenga mtume
Na ndio zenye zinajenga watu wa Mungu.
na ndio zimejenga wewe.
This man that you see here, what has carried this man far? You know? Peter, can you tell me? Niambie kitu imesaidia huyu ndugu. Missions. I'm telling you the truth. This man preaches and some of us naangalianga in the spirit. Mimi unajua naweza kaa hapo na niname hivi, lakini kwa hapo kwa church naangalia watu. This man preaches a lot. I see some people here, they are decided. I say, oh God, how can you anoint me like that man? You don't know. This man invests a lot in missions. Wakati amekuwa kwa shule, amekuwa akizunguka zunguka kwa mission na mission, wanaendanga mission. So mnatoanga pesa. Wanalipa. Akifunga shule akikuja huku, wakati umekuanga ukiona amepotea, ananikuja ananiambia Jumapili tumekuwa kwa ibada kama hii, tukimaliza anakuja anasalimia hapo, ananiambia Daddy, next week I'm going to the mission.
Tunaenda Masai Mara, tunaenda mahali fulani, tunaenda mahali fulani, tunaenda mahali fulani. That's why you see him very sharp. Julian, what can make you to be sharp in the spirit is one thing: sacrifices and following where the voice of God is. But ukikaa tu na maadei, anakwambia piga ugali, unapiga. Anakuamsha nifungulie, unafungua. Na unakaa na maadei. Hey, utakuwa situoma. Unajua situoma? Leo si benki, kulikuwanga benki oma, sasa ni situoma. You just form the scenes in the church. Toka nje. Go where the gospel is being preached. Go where people that are carrying anointing they are. You will capture something. Ndio maana unaona ninakuja na edition mbaya. Nakuja na edition mbaya kwa sababu hiyo style yenye Dishon anataka kunikalia ndani atanisumbua. Atakuja hapa asema niko na wimbo. Bwana amenitendea kitu mkubwa mbali, niko na wimbo nataka kuleta mbele yenu. Alafu anaanza kukanyaga. Keyboard inapiga bado anakanyaga. Wimbo ni kama inapotea. Dishon imba, alafu anafanya hivi. Sasa mimi namwambia amenibeba mgongoni. Ndio hiyo pastor amenibeba mgongoni. So that's why I'm following this one. I want this one to come out of that. I don't want this one kuja hapa amenibeba, amenibeba mgongoni. Yesu ni Bwana, amenibeba mgongoni, mgongoni. Hapana. This one, sitaki hiyo. So that's why I want him to wake up and come so that we can move together. Dishon, wakati naona Dishon amekuja hapa anasema na kuinulia macho yangu na kuinulia juu juu sana na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, oh, na familia yangu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Nitakapoona Dishon amefika hapo hapo, nitajua I have a son. Ili kama Dishon bado gani imepotea, pasa natafuta. Egamire, injoyo, egamire, egamire, egamire. No, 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 no. Hapo haijatosha. Dishon, I want you more than yesterday. Umenipata? Hata naweza maliza ibada tena nikuje kwako leo. Leo nimekuwaza kwa njia mpaka nikafika hapa. Amen. So revival meetings iko, revival meeting iko, niko na wageni wanne kutoka Nairobi. One of them ni Jacqueline, mnamjua Jacqueline? Na Jacqueline anakuja na spiritual parents wake. So kama ulimuona Jacqueline vile ulimuona na anakuja na spiritual parents, expect something to be done. Am I talking to class? Na anakuja tarehe 17 ndio wataingia. Tutaanza mkutano hiyo tarehe 17, tuufanye tarehe 18 na tuufanye tarehe 19. Sunday tarehe 20 watakuwa wakimalizia hapa. So hata wewe ukikuja tarehe 20 hautanifaidi. Hata sema amen. Wewe unapendanga kuja Sunday. Jaribu kuja Sunday hata nitakutoa. Kiti yako nitapatia mtu ukiona, alafu nikwambie shikilia injili huko nje. Unatoa watu hapa napajua. Unajua kama Ada namjua Ada kukuja ibada ni Sunday. Tutakuwa na mkutano imeenda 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 hata Sunday ndio huyo. Basi naweza ingilia wapi? Nianzie wapi? Raundi hii kuniuliza Thursday uanzie wapi? Tumaliza matangazo kwanza, alafu lete injili na tutabarikiwa. Amen. Hata tunaelewana? Ama unipatie namba ya huyo msichana, nitapigia huyo msichana simu. Wewe siwezi kukupigia simu. Huyo msichana nitapigia simu nimuulize, mama anafanya nini kwa hiyo nyumba? Mwaga maji kwa kitanda. Yaani nitaharibu siku yako, niharibu nikisaidiwa na huyo mtoto, niharibu siku yako mpaka utoke ukuje useme, Pastor, I don't understand.
Sielewi yani. Kevin ameenda wapi leo? Kevin ako wapi? Sielewi. Ulikuwa unasema namna gani? Mbona utaelewa tu, utaelewa.
Huwezi elewa.
Huwezi elewa. Sasa saa hiyo hata ukikuja kusema pastor sielewi, sielewi, nitapigia Kevin simu alafu namwambia Kevin, jibu huyu dada.
Huwezi elewa.
Kevin anamwambia namna gani?
Huwezi elewa.
Huwezi elewa. Utaelewa tu. Utaelewa. Na tunaenda hivyo hivyo. Amen. So I'm expecting hata wewe ndio mtu nitatangulia kuangalia hiyo Thursday kama unapatikana. Revival meeting. Uende uombe nafasi kwa shule. Hata ukiwa mgonjwa hiyo darasa hautapatikana. Ukweli ama uongo? Mtoto wako akiwa mgonjwa utapatikana kwa hiyo darasa? Why is it you take God like an handkerchief, then you take your own things like a very precious things? Mtu nisomee ada Matthew chapter number 6 verse number 33. Hiyo ni ya ada. Special, special scripture for ada alone. Ada, hiyo inaenda straight kwa ada. Ada utaelewa tu. Hauwezi elewa, utaelewa. Haya, kuna mtu amefika? Hiyo ni ya ada. Sijasema uandike, hiyo sio yako, hiyo ni ya ada. Matthew chapter 6 verse number 33. Matthew 6:33.
Nasema zini.
Somee.
But seek first the kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
Simple, eh? Ndio maana Kevin anasema huwezi elewa, huwezi, utaelewa. Utaelewa. Mbona? But seek ye first the kingdom. Seek ye first the kingdom. Hata huyu akiwa mgonjwa, mimi kama pastari, hata akiwa mgonjwa atanipigia simu any day na expect ya kwamba niko kwa ofisi. Nimesema last time I was saa 1:30 nilikuwa wapi? Nakuru. Just in the office. No, siku nimeenda kutembea, just in the office. When I was needed. Paul huyu ameniambia kwa gari usiku, ameniambia, ai, hii kazi ya uchungaji hii ni kazi ngumu. Nikamwambia watu wanaonanga tumeshika kuku tunavunja mifupa, alafu tunapeleka hivi hivi. It's not like that. It's not like that. Pastor ni zaidi ya hiyo. Nimefika Elburgon kwa sababu ya mambo na mshirika. Nimegongesha gari zaidi kwa njia mkiona kwa sababu ya mshirika. Because of a member. So hata huyu akinitaka nitatoka. Kwanza nijaribu kwenda na bodaboda, alafu anaona nalipa bodaboda 50 bob. Sijaenda na gari. Kwani pasa hujakuja na gari? Hawezi elewa. Amen. I'm talking to us. Why is it ya kwamba mkinihitaji mnataka mnione vile mnataka kuelewa, lakini mimi nikiwahitaji mnaanguka msituni? Siambie jirani vile huyo ndugu alisema, vile Kevin anasema huwezi elewa. Ongea vile Kevin aliongea bwana. Huwezi elewa. Huwezi. Kevin na nyinyi mnafanya drama yenu wakati wa youth. So unakuja unaniuliza ufanyeko drama. Sasa hii wakati natangaza hii ungefanya hapa drama. Na ule ndugu wako wa koti amekuja kweli? Mbona hajakuja? Koti imekuwa mzito. Huwezi elewa.
Koti ilikuwa ya babu, amerudisha.
Amen. So Ada, if you believe that if you need me, you are supposed to see me right on time. Also believe that when you are in this church, if I need you, I want to see you right on time. Ama nataka nikuongeze mstari mwingine? Imetosha. Hiyo nipatie nani? Ruthi. Ruth yako. Somea Ruth yako. Galatians chapter number 6 verse number 7. Galatians 6:7. Somea yako. Yako ache kuniletea. Sunday ndio yako anatokea huko na kututisha tisha hapa. Nakuja na pikipiki mpaka inapita gate inashikia breki kule, anasema hapana, huwezi elewa, umepita gate. Pikipiki haina reverse. Galatians 6:7. Hiyo ni mstari wa Ruth ayako. Somea yeye. Go good.
Do not be deceived.
Do not be deceived, Ruthie. Somebody can deceive you. Some things can deceive you. Some position can deceive you. Some areas can deceive you.
Around you can deceive you. Do not be deceived. There is something that is happening. Ruth, tuendelee.
God is not mocked.
God is not mocked.
For whatever a man sows, that will also reap.
Now, umesikia Ruth? Umesikia? Yaani nilikuwa natafuta leo, nimekuwa nikitafuta watu Ruth, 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 niko na Maruth. Leo niko na mbana Maruth. Mwende msome kitabu cha Ruth. Namaliza kusoma, mwende msome kitabu cha Ruth nyinyi yote. You'll understand the name Ruth is not a name of a joke. Ruth was a very serious woman. Bwana kama Maruth wenye nimeona hapa, Ruth, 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 Ruth. Ruth gani huyu? Ni Ruth ambaye nitahubiri kwa hiyo message naenda kuhubiri. Amen.
Amen.
So revival meeting itakuwa kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20. Nitakuwa hapa na wageni. Nitakuwa hapa na wageni wanne. Tutakuwa na wao hapa. Oluveni, kama utakuwa na umejaza tangi ya gari, hiyo nakupa challenge. Kama utajaza tangi ya gari, you can carry them to hotel. But ikiwa half, you cannot carry them. Because umeona tumeweka Elburgon. Sasa kama tangi ikakuwa half na safari imegeuka tunaenda Elburgon, what will happen?
Tungelala barabarani.
So uliona ndugu wengine wamekuwa wamekwama kwa barabara, wakaniambia, "Ah, pastor, sasa hii ndio mimi nakataa." Tukawapita tukafanya kididi tukapita. So tangi ikiwa full ukuje uniambie nikupatia wageni upeleke kwa hoteli kulala na kwenda kuwatoa kule.
Amen.
But ikiwa half usikuje. Pikipiki hapana. Oscar, unaniangalia ni pikipiki hapana.
Pastor, tutaomba Yesu afanye muujiza.
Omba Yesu afanye muujiza.
Elisha alikimbia akapita farasi.
Omba Yesu afanye muujiza. Oscar, unajua kulikuwa na pikipiki moja kwa hii kanisa. Pikipiki moja ndio inabeba vyombo ipeleke, tena irudi ingine ipeleke. Hizo siku ulikuwa ama hukuwa?
Ndio nilikuwa naingia nikitoka, naingia nikitoka.
Ulikuwa unaingia ukitoka hivi na hivi, ulikuwa unajibatiza batiza kwa ministry mpaka umeshika. Thank you very much. Nilikuwa na pikipiki moja peke yake. Na ule ndugu alipotoka akaenda, hata sasa unamsikia? Ule ndugu alipotoka akaenda, Mungu tena akatuletea mwingine tena wa pikipiki.
Moja.
Hiyo pikipiki huyu ndugu akahaya, tulipeleka mkutano wa sub-region prayers yenye mnaendanga sasa hivi, mnaendanga mmekaa kwa gari mnapiga piga kelele mpaka mnaacha kuongea mambo ya Mungu, mnaanza kuongea fitina. Sisi tulienda, huyu ndugu alienda akahaya hiyo pikipiki, na kwa sababu ilikuwa mshirika akapewa haraka, ilitupeleka hasara. Tulitoka nayo hapa tukaenda, sasa ndio tunafika kwa malango ya kuingia Siaya, tulisikia mimi nimekalia, mama amekalia, tulisikia tu mara moja tu. Na hiyo ni saa ngapi? Saa 4. Fundi wote wamefunga. Fundi aliyepatikana akasema ndio atoke kukuja, jambo la kwanza ni shilingi 300. 300 bwana, hiyo siku wewe unafikiria ni mchezo wewe? Kama nimeshindwa kwenda kwa mkutano kwa sababu ya fare sina, huyu ndugu amejisacrifice tu kwenda kuongea na wewe, mwambie sasa ni pastor wetu, ni pastor wetu. Mimi nitakuwa driver, wewe tupee tu tupeleke. Tabu ndio zilitupata huko. Tulizunguka na Wajaluo usiku, Wajaluo wakatuletea jamaa tukasema leteni, tukalipa 300. Mahali zilitoka hata sielewani. Tukalipa 300 tena huyu jamaa kukuja akasema mimi siwekangi ni viraka kwa mshipi wa ndani. Mshipi wa ndani mnanunua mpya. Tena tukamuuliza wapi, akasema nyinyi nipatieni pesa niende niamshe mtu mmoja anauza spare part nikuje naye. Tukampea pesa, akaenda akatuletea. Huko ndio tumetoka. Huko ndio tumetoka. Nisije nikazungumza pikipiki tabu mtakuwa I understand mahali nimetoka. Hata yenye nimeimba shimo utasikia nikizungumza siku nyingine wakati tumekaa tunaangalianga chini hivi. Nasikia nikizungumza siku moja. Amen.
Amen.
So meeting itakuwa Thursday, Friday and Saturday. Sunday kutakuwa na ibada kama kawaida. They will minister here but itakuwa ni ibada kama kawaida. And I'll make sure kwamba Sunday nitawakataza kwamba ministry ambayo iko ndani mwao wasifanye Sunday, waifanye hizo siku zingine. Sunday kwetu ni ibada kama kawaida, wakimaliza I carry them to the hotel wapumzike, wakimaliza niwaachilie warudi. Mambo ya kujanga kutuletea hapa Sunday mchezo mchezo, unakaa uko steady, umetuma network kule mbele, yangu ionekane. Round hii tutakukalia ngumu. Unajua Amos, umesikia Amos amekuja mahali kidogo hapo pa development. Amos amekuwa anapita hapo namwambia usiombee watu wewe. Mambo ya kuombea watu ni inawezekana. So hubiri injili, kama ni kuprophesy, prophesy. Lakini hata mtu akipiga nduru achana naye. Tangazo la mwisho ni kwamba Eagles Development Day Ya Eagles iko mwezi wa Oktoba tarehe 4.
Amen.
Wanaume, mpo ama mmetoka?
Hey. Tupo.
Niliwaambia mjipange vizuri na msiniweke hapo. Mjipange vizuri. Si mliona Flois hakuniweka? Na ndio maana ananiangalia niongeeko kitu kwa wanaume. Sasa nimeanza kuongea Flois, nimeanza kuongea. Wanaume msiniweke hapo.
Amen.
Mjipange sawa sawa. Mumbuza mbuza maleji nyanga hiyo sindo mniena. Steve Ura. So hiyo siku mjipange wenyewe. Mjipange wenyewe, mfanye vitu wenyewe, alafu mtaendelea kutangazia hapa. Mtaendelea kutangazia hapa through development officer ataanza next Sunday kuleta hayo matangazo na kuendelea. Mtatutangazia hapa vile mnataka hiyo siku ikue, ili ya kwamba isitupate kama hatujaelewa. I believe I will do. So development day tarehe 4 Oktoba mwaka huu, na Bwana anaenda kutubarikia. Amen.
Amen.
Kama kuna mtu hajasikia kitu, unaweza inua mkono useme nirudie, naweza rudia. Inaruhusiwa. Kanisa ni yetu, washirika ni wetu, vyombo ni vyetu, pastor ni wetu, masaa ni wetu. Hata pastor anaweza amua asihubiri, atangaze tu matangazo na wache. Si ni wetu, kwani ni wanani? Nafikiri unaleta jambo.
Mambo ndio hii hapa.
Eh?
Education bado ni Ikadwa.
Yeah.
Education bado ni Ikadwa Sylvia.
Ah, pole, thank you very much. Education bado inasimamiwa na Ekadwa. Ekadwa bado anasimamia pale kama aliyeelewa mambo ya hapa na ile ofisi nyingine. That's why hatujaweka mtu mwingine kwa sababu transaction ya kutoka pale na kwenda kwa ile ofisi nyingine bado inamtatiza until wakati tutaenda kwa aggregation December, ndio tuone kama tunaweza fanya reshuffling ya hiyo, tukipatiana watu wengine wale wana work together na Ekadwa wajue ofisi. They need to work hard, wajue ofisi, wajue what is being submitted and everything that is coming new inayozaliwa pale waweze kuielewa. Thank you very much. Na ili ya kwamba tukifanya reshuffling, tunafanya reshuffling tukijua tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Thank you very much. Welfare inasimamia huyo mwenye anasimamia welfare ni Steve Ashoya huyo. Na atafute watu wenye atawake nao. Tulimpatia huyu dada as a secretary, treasurer mwenye alikuwa anarudi pale. So kama kutakuwa tuna mwingine wa kusaidia mkono ni kazi yake, lakini secretary tulimpatia huyu, treasurer ndiye yule pale, na green and yellow ambao amekuwa pale, na kazi iende mbele. Wewe shughulika na ushirika pamoja na mke wako, mizigo nimepunguza. Sasa hii usiponona nitakuuliza swali, kwa nini haunoni? Ile ingine ilikuwa gani? Hospitality nikaweka kwa huyu na Mera Ayubu wabebe mizigo hiyo. Aha, kuna ingine? Ingine? Period of service. Period of service natarajia mwezi wa 6 ukuwa kwa ofisi uniletee ripoti uniambie kama hiyo ofisi inaendelea mahali penye ulichukua na penye imefika. So the period of service is 1 year, but utareport in the office 6 months. Uniambia vile umeipata na vile inaendelea. Maana nimegundua ya kwamba watu wengi hawana files. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Unaona kama hii yenye nasoma hapa hii, umeona nimeitoboa tayari inaenda kwa file. Ukaniuliza miaka inayokuja 30 years, kama Bwana atakubali kuchelewa kidogo, asikuje haraka. Kama vile Mama Enoch anaombaga kwamba Yesu ukuje tu. Yesu, yani Mama Enoch unakumbuka sisi bado tunahubiri. Sasa ukiita Yesu, sisi nasi tunasikia unaita Yesu akuje haraka, unashangaa sasa haikuja haraka namna gani? Na unajua hata Diana alikuwa anafikiria sasa Diana anataka kuanza kuhubiri. Sasa Mama Enoch ukiomba unahakikisha uombe kama Diana asikii. Diana akisikia anakukasirikia, ndio maana Diana akusalimia. Diana, wewe ulisalimia Mama Enoch kweli? Leo umemsalimia? Ha? Oh, sawa sawa. Sasa wewe ni mzuri. Kama umemsalimia leo wewe ni mzuri. So Yesu akijaliwa kukuja 30 years to come, mtaonyesha vile uongozi ulivyokuwa hapa mwaka 2026 na vile mambo yalitendeka. Amen.
Records are very good. Kuna record ukinitembelea, kuna kitabu ya returns ukinitembelea, nitakuonyesha kitabu ya returns yenye kwa mwezi nilikuwa napeleka returns 54 shillings mwezi mzima. 54, 54. Unajua wengine wanasema 54,000. No, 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 54. 54 shillings. Nilikuwa nabeba noti ya 50 moja na shilingi 4. Amuzi wala shilingi tingala kwe. Ndio kibarera. So hiyo record niko nayo mpaka leo, inanisaidia kufanya kazi ya Mungu kwa utulivu na kwa unyenyekevu na kwa upole mwingi. Amen.
Amen.
Sasa ninaweza hubiri? Hiyo sauti yako ni ya kutaka kuhubiriwa kweli? Unajua nimekuwa na viongozi mahali pengine wakafikiria kwamba ati mimi napenda kuhubiri. Mimi sipendi kuhubiri. Nikigundua kwamba nyinyi hamuna haja ya mahubiri, ninawachana na nyinyi. Mahubiri inamaliza nguvu. Kuna daktari mmoja mchanganuzi aliyekuja kusema kuhubiri 1 hour kunafananishwa na kulinganishwa na mtu ambaye amelima 8 hours. Kwani ushawahi lima 8 hours? Sasa is equivalent to preaching 1 hour. Is equivalent to preaching 1 hour.
Ni sawa na kuhubiri lisali moja.
Anauliza aje? The power that you use when you are preaching.
Nguvu unazotumia ukihubiri,
Number one, you use your strength.
unatumia nguvu za mwili,
Number two, you use spiritual strength.
unatumia nguvu za kiroho ya pili.
But digging, you use your own strength.
Kulima unatumia nguvu zako za mwili.
The energy that you are using when you are digging,
Nguvu unayotumia ukilima
it is your own energy.
ni nguvu zako.
But preaching, you are using your own energy
Kuhubiri unatumia nguvu zako
and also the energy of the inner man.
na pia nguvu za mtu wako wa ndani.
So you are wasting times two.
Unapoteza mara mbili.
Naelewa sasa? Ndio maana natamani uwe mhubiri. 1 hour hapo ukisimama ukitoka. Kuna mahali tulikuwa kwa matanga, pastor mwingine akahubiri mpaka afika mahali na nimechoka, na mkacheka mkafikiria kwamba that man was joking. He was not joking. He was serious. Preaching inamaliza. Namaliza ndio kijana wangu aliniambia, sio wakati ameingia kujifunza hiyo vitu. Ndio ule pale nyuma aliniambia, "Pastor, you cannot be dying all the time because of people. I need you tomorrow. Other things, just give me to do it because I have energy more than you." Thank you. Umesikia? So 1 hour preaching equals to 8 hours digging. Now we can move.
Sasa tunaweza songa.
Today is a day I want to pray with our children when they are going back to school.
Leo ningependa kuomba na watoto ambao wanarudi shuleni.
And we shall be sharing the Lord's Supper
Tutakuwa tunashiriki meza ya Bwana
with our children, and the Lord will bless us.
na watoto wetu, na Mungu atatubariki.
Turn.